Tukisalia huko Kwale ama huko Pwani, ni kwamba kufuatia mashambulizi ya kigaidi katika kaunti ya Lamu juma lililopita, ambapo watu wawili waliuawa na wengine 10 kujeruhiwa vibaya, akiwemo mwakilishi wadi wa Hindi James Kariuki, viongozi mbalimbali sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama na kuwapa walinzi wawakilishi wadi. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatueleza mengi.
Naam, nipo katika hospitali ya Mombasa, kaunti ya Mombasa, ambapo mwakilishi wa Hindi kaunti ya Lamu James Njagaa yuko katika hospitali hii akiendelea kupokea matibabu kwa siku ya sita leo. Njagaa aliweza kuhusika kwenye shambulizi la kigaidi lililotokea eneo la Nyongoro mpakani mwa kaunti ya Tana River na kaunti ya Lamu, shambulizi lililopelekea watu wawili kufariki, miongoni mwao mkewe mwakilishi wadi. Kadhalika watu wengine waliweza kujeruhiwa kwenye shambulizi.
Yenyewe tuna husuni nyingi tukiwa bunge la county tukiongozwa na speaker na wale wengine wote members, kwa sababu usalama wetu vile unaonekana katika Lamu MCAs ni kama tuko kwa hatari pia. Ningeomba pia ni vizuri tupewe walinzi especially Lamu County ama Kenya mzima kule ambapo kuna hatari, tuweze na sisi kuwa hata tukitembea tuna usalama, tunajua tunalindwa, kwa sababu hujui adui yako atatokea wapi na hujui anaweza pitia wapi. Kwa hivyo ni muhimu kama tunaweza pewa bodyguard, na sisi tunaweza shukuru sana serikali.
Sisi kama jamii tumeishi pamoja kwa miaka kadhaa yaliyopita, zaidi ya miaka 100. Kwa nini leo watu, kwa sababu ya haya mitandao, kila mmoja kwa mufassir, kila mmoja kwa translate kivyake. Hii ni hatari, kwa sababu hii ni cheche mbaya sana ambayo inaweza kuwasha moto. Mimi nawaomba wale wanaotumia mitandao, tafadhalini muwe waangalifu katika maneno mnayoyazungumza. Tuwaachie serikali na security forces wafanye kazi yao, kwa sababu tukiwa tuko kitu kimoja ndio tutalishinda hili jambo,
MCA ni viongozi wetu wa mashinani. Naomba kwa upande wa Lamu MCAs waweze kupewa ulinzi, ama yale maeneo kaunti zenye hatari MCAs pia waanze kupewa mabodyguard, waweze kuwa na usalama wanapotembea, waweze kuwa na furaha pia, kwa wanatembea na wasiwasi, wakisafiri wanasafiri na wasiwasi. Kwa hivyo ni ombi kwa serikali na waziri wa usalama Kindiki, basi naomba ma MCA wetu wa kutoka Lamu waweze kuwa considered, wapewe mabodyguard kwa sababu ya hali yao ni hatari.
na tunaamini kwa kuwa wakifanya kazi yao vile wanavyoendelea hivi sasa, kwa kuwa amani itapatikana Lamu. Sisi twataka tuwe na amani, twataka kuwe mtu anaweza kusafiri bila kuwa na wasiwasi.
Viongozi mbalimbali wa kaunti ya Lamu akiwemo Salim Jirafu ni miongoni mwa viongozi wanaoendelea kumiminika katika hospitali hii ya Mombasa ili kutoa pole, kadhalika kufahamu hali ya Mheshimiwa James Njagaa anavyoendelea. Kile cha msingi viongozi hawa wameweza kusisitiza tu kwa serikali ya kitaifa kuimarisha usalama zaidi wa kaunti ya Lamu, kadhalika viongozi wakiwemo wawakilishi wadi kupewa ulinzi ili kuweza kunusurika ama kupata usalama wao pindi wanapokuwa safarini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Mombasa.